Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi, nataka niwaambie tu issue ya Fei Toto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele sasa. Haipendezi klabu kubwa kama hii nzuri iliyofanya kazi nzuri mnakuwa na kaugomvi na katoto. Hebu kamalizeni muende vizuri. Nitasubiri kupata mrejesho wa hili siku yoyote.
Kuweza kupata mwaliko wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kufanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Rais Samia amewaalika klabu ya Dar es Salaam Young African kufika Ikulu ya Dar es Salaam. Lengo ni kuwapongeza baada ya mafanikio walioweza kuyapata ndani ya msimu huu katika kombe la shirikisho barani Afrika. Rais Samia kati ya yale ambayo aliyoyaalika uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young African baada ya kufika hii leo Ikulu ya Dar es Salaam, Rais Samia amesikika na akisema kwamba anauomba uongozi wa kikosi hiko cha Dar es Salaam Young African wakae mara moja chini na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African Feisal Salum Fei Toto kutoa mgogoro ama kuzungumza migogoro inayoendelea katika klabu hiyo. Rais Samia Suluhu Hassan ameuomba uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young African wakae mara moja chini haraka iwezekanavyo ili wazungumze na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Fei Toto. Rais Samia amesema hayo leo hii katika Ikulu ya Dar es Salaam baada ya kualika uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young African kukaa chini mara moja na kiungo huyo mshambuliaji wa kikosi hiko cha Dar es Salaam Young African. Ukumbuke ya kwamba Feisal na klabu ya Dar es Salaam Young African wapo katika mzozo ambao kwa hivi sasa unaoendelea kutokuwa na maelewano mazuri. Kumbuke ya kwamba kiungo huyo mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African Fei Toto amesita kurejea katika kikosi hiko cha Dar es Salaam Young African kutokuwa na mizozo ya hapa na pale na klabu ya Dar es Salaam Young African. Fei Toto, ukumbuke kwamba siku za hivi karibuni amekuwa na matatizo ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African kuhitaji kwamba anahitaji kufanyiwa maboresho ya klabu hiyo na vilevile kuweka mkataba uliokuwa mnono, kwani ya kwamba alisikika na kusema kwamba yeye anafanya kazi kubwa kweli kweli uwanjani, lakini fedha anayolipwa ni fedha ndogo tofauti na wachezaji wengine. Ukumbuke kwamba siku za hivi karibuni kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African aliweza kufanya mahojiano katika interview hapa Tanzania na amesema kwamba mimi naipenda Yanga na mimi nipo radhi kurudi Yanga endapo rais wa klabu hiyo Engineer Hersi endapo akiondoka katika klabu hiyo, mimi nitarejea katika klabu hiyo ya Yanga. Sina ugomvi na Yanga bali na ugomvi na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi, kwani hanitendei haki baadhi ya mambo yale ambayo aliyoyazungumza Feisal siku za hivi karibuni. Aliwahi kumpigia simu mwekezaji wa klabu ya Yanga GSM kutaka kujua nini mtafaruku, nini kinachoendelea, lakini GSM hakuweza kupokea simu ya Feisal, na ye Feisal ndio akaamua kuingia katika mzozo huo na kuchukua hatima ama kuchukua hatua ya kuto kuhudhuria katika mazoezi ya hivi karibuni. Kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African Feisal Salum Toto ameyasema hayo siku za hivi karibuni na kuto kurudi katika klabu hiyo endapo rais wa klabu hiyo Engineer Hersi atakapoondoka, yeye yuko radhi kurudi katika maeneo hayo ya Jangwani. Rais wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African Engineer Hersi naye pia akisikika na kusema kwamba hana tatizo na mchezaji huyo, yeye anachokisimamia ni kanuni na sheria za klabu hiyo. Hana urafiki na mchezaji yoyote, bali anasimamia uongozi uliokuwa imara na kanuni zilizokuwa imara katika uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young African. Engineer Hersi Said ameyasema hayo leo Ikulu baada ya kupata mwaliko na kualikwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Leo Yanga African baada ya kufika Ikulu kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kufanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Siku za hivi karibuni kikosi cha Dar es Salaam Young African walikuwa kule nchini Algeria kucheza mchezo wa fainali ya mkondo wa pili, na mchezo huo ukimalizika Dar es Salaam Young African baada ya kuweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Usma ama USM Alger. Lakini kutokana na sheria na kanuni ya mashindano hayo CAF, aliyeweza kupata ushindi wa goli moja ndiye ambaye aliyeweza kutokufudhu ama kuchukua taji hilo la kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa matokeo hayo, kikosi cha Dar es Salaam Young African wao wameweza kupata ushindi wa goli moja, lakini kutokana na kanuni zilizowekwa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF kwamba kuna goli la ugenini. Kikosi cha Dar es Salaam Young African baada ya kupata matokeo hayo, kulikuwa na minongono ya hapa na pale, uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young African wakisema kwamba tunahitaji huu utaratibu uliowekwa na shirikisho la mpira Afrika CAF waweze kutoa mara moja. Ukiangalia hata kule Ulaya hakuna goli la ugenini kwa sababu ya kwamba kipindi cha nyuma UEFA kule Ulaya kulikuwa na goli la ugenini. Baada ya kukaa chini uongozi wa UEFA wakakaa na kujadili kile ambacho kinachoweza kutoa mtafaruku kwa maana moja ama nyingine. UEFA kulikuwa na utaratibu wa kuwa na goli la ugenini, lakini mwisho wa siku goli hilo waliweza kulitoa kwa sababu kutakuwa na sintofahamu. Rais wa kikosi hiko Engineer Hersi naye pia ameishukuru ama ameiomba shirikisho la mpira Afrika CAF waweze kutoa amri ama agizo kupewa adhabu klabu ya USM Alger baada ya kufanya fujo katika fainali hiyo mkondo wa pili. Katika Afrika ya Mashariki na Kati, klabu ya Dar es Salaam Young African ndiyo klabu pekee iliyoweza kuwakilisha Afrika Mashariki na Kati katika kombe hili la shirikisho barani Afrika. Mwaka 1993 klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wao waliandika historia ya kufika katika hatua ya fainali kombe la Abiola, lakini Afrika ilisimama baada ya Simba nao pia kuingia fainali, lakini mwisho wa siku hawakuweza kupata bahati ya kulitetea taji hilo ama kulichukua taji hilo. Klabu ya Dar es Salaam Young African wao ndio timu pekee ambao walioingia fainali baada ya shirikisho ama kombe hili kubadilishwa jina kutoka kuitwa Abiola mpaka hivi sasa kombe la CAF Confederation Cup, ndio timu pekee iliyoweza kuweka historia katika taifa la Tanzania. Leo kulikuwa na mambo kadha kadha. Kumbuka ya kwamba kikosi cha Dar es Salaam Young African kuwa Ikulu kupata mwaliko wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwaita Ikulu, lengo kuwapongeza na hapa kuwapa maua yao baada ya kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Baada ya hafla hiyo kumalizika jioni ya leo, klabu ya Dar es Salaam Young African wao sasa wakijiandaa kwenda Mbeya kwenda kucheza katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo kesho kikosi cha Dar es Salaam Young African wataingia dimbani kucheza mchezo katika ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Mbeya City dhidi ya Young African. Mchezo huo hauna maana kwamba atakayefungwa hapo ama Yanga hauna umuhimu sana kwa upande wake, bali ni kukamilisha ratiba. Lakini TFF pamoja na bodi ya ligi wamesema kwamba lazima michezo iliyosalia ama iliyobakia lazima imalizikwe, kwa sababu kuna watu ambao, kuna timu ambazo zitakazoshuka daraja na timu ambazo zinazohitaji kupanda daraja. Na mpaka hivi sasa timu zilizopanda daraja zimeshaorodheshwa na timu ambazo zilizoshuka daraja nazo pia zimeshaorodheshwa. Lakini kumalizika kwa mashindano haya ndiyo mwanzo wa mashindano mengine. La mwisho, Rais wa Serikali ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameiomba uongozi wa klabu Dar es Salaam Young African kukaa chini mara moja kuzungumza na kiungo mshambuliaji huyo Feisal Salum, kama kuna kuwa na mizozo ya hapa na pale, kama kuna tatizo za pande zote mbili, basi wakae chini ili mwisho wa siku wamalize tofauti zao, kwani Feisal yeye anahitaji kuondoka katika klabu hiyo ya Yanga. Swali, na kama anaondoka basi arejee katika kiti cha uongozi wa Yanga ili wayamalize mtafaruku wao. Hayo ndiyo maneno ya Engineer Hersi leo akiyasema hayo baada ya kusema kwamba uongozi wa Yanga hatuna shaka ama hatuna ugomvi na kiungo mshambuliaji huyo. Wanasheria wa klabu ya Dar es Salaam Young African Peter Patrick Simon na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Andrew Mtine, baada ya kuulizwa na kusema kwamba tuliandika barua kwenda TFF na tulimpa taarifa Feisal kama anahitaji kuondoka na kama kuna klabu inamhitaji Feisal na kama atahitaji kuvunja mkataba na Yanga basi waende kukaa mezani ili wajadili na kumalizika. Lakini kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African Feisal Salum hakuyatekeleza hayo yale ambayo yaliyoandikwa na uongozi wa klabu Dar es Salaam Young African. Baada ya hapo, kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young African baada ya kufika TFF kupeleka shauri lake mara ya kwanza likakataliwa, shauri mara ya pili nalo pia likakataliwa, shauri likisema kwamba Feisal ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Baada ya mzozo huo, Feisal ndiye ambaye ameingia katika siku za hivi karibuni kuomba msaada mkubwa kwa Tanzania waweze kumsaidia ili mwisho wa siku aende kuisimamia kesi yake kule CAS, mahakama inajihusisha na michezo Afrika. Lakini mpaka hivi sasa kiungo mshambuliaji huyo bado hakupata nafasi ya kwenda huko CAS kwa sababu ya kwamba bado kuna utaratibu mwingine utatekelezwa siku za hivi karibuni. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameyasema hii leo kusema kwamba kama kuna utata, kama kuna mzozo ama kuna shida yoyote pahala, basi kaeni chini pande zote mbili ili muweze kukubaliana kile ambacho mlichokuwa mmekwazana, kile ambacho mlichokuwa hamuelewani kwa namna moja ama nyingine, kaeni chini muyamalize hayo mzozo wenu. Kama mchezaji hataki kubaki katika klabu yenu, basi mruhusuni kwa roho safi, na kama mchezaji atahitaji kufanyiwa maboresho katika mkataba wake, basi kaeni chini muweze kuweka sawa katika makubaliano ya mkataba. Hayo ndiyo maneno aliyoyasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Leo kikosi cha Yanga baada ya kufika pale kulikuwa na matukio kadha wa kadha. Msemaji afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali ameonekana katika mitandao ya kijamii kuvishwa medali na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Bernard Morrison baada ya kuingia tu Ikulu. Morrison alimuona afisa habari wa klabu hiyo ya Simba Ahmed Ali akaenda kumsalimia pale ambapo alipokaa Ahmed Ali. Tukio hilo limezua mtafaruku kweli kweli, limezua sintofahamu huko mitandaoni ya kusema kwamba Morrison ni kiboko ya Watanzania. Morrison baada ya kumuona afisa habari wa klabu hiyo ya Simba Ahmed Ali akamfuata na kumsalimia na kumwambia kwamba wewe umeshiriki mashindano haya kwenda na tofauti na sisi ambao tuliokuwa mara ya kwanza kushiriki michuano hii ya CAF kwa upande wa Yanga, leo sisi tumeweza kupata medali. Medali ya Morrison akaivua na kumvisha medali. Kwa haraka haraka ni situation nzuri ambayo itakayokumbukwa daima na milele. Morrison ni kiboko ya Watanzania. Hii ni Shingo TV popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania.